أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يكشف الشدائد إلا هو، ولا يدفع المكائد إلا هو، وما مراد العاشقين في الدارين إلا هو، وما مطلوب الواصلين في الكونين إلا هو. العباد كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو، والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو، لا حافظ ولا ناصر إلا هو، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي زكى الله لسانه في القرآن فقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وزكى الله خلقه في نفس كتاب الله عز وجل وقال: إنك لعلى خلق عظيم. Waheshimiwa watukufu wa Islam, katika hafla tukufu kama hii ya leo tumepata fursa ya kuweza kusherehekea hafla tukufu ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye baadhi ya watu wanamzoea na kumlinganisha na wanadamu wa kawaida kwa kutoa kauli kusema kwamba naye ni mwanadamu kama sisi. Nani alikudanganya kwamba mtume ni mwanadamu kama sisi? Kuna mtume alafu kuna sisi wanadamu wahovyo dhaifu ambao tusiokuwa na isma. Sisi ni wahovyo mbele ya Allah, lakini hapana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaanzaje kumlinganisha mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya kuwa mwakilishi wake katika dunia hii? Allah Tabaraka wa Taala alimfanya mtume kuwa mwakilishi wake katika dunia hii. Nasamia. Unaanzaje kumlinganisha mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sisi wa kawaida, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfanya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mwakilishi wake? Tunapozungumza mwakilishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamaanisha nini? Tunamaanisha ya kwamba kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeifanya akaamua kumpa mtume wake ili ya yeye kuweza kusimamia kazi hiyo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi yeyote yule katika binadamu isipokuwa wale ambao ni maaulia. Na tunaposema maaulia tunamaanisha nini?
Tunamaanisha wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua na akawateua. Miongoni mwa waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuteuliwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya kitabu chake kitukufu ambacho ni Qur'an, akasema Allah tabaraka wa Ta'ala, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Mwenyezi Mungu akaeka wazi na kusema hakika wale ambao watakaokupa bai'a wewe mtume. Kukupa bai'a maana yake nini? Watakaokubali kwamba wewe ni mtume, watakaojisalimisha mbele yako wewe mtume, wale ambao ukitoa oda wanaifuata mtume, bila shaka watu wale watakuwa wameifuata oda kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe mtume ni lisanullah, wewe ndiyo ulimi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajasema kwamba mimi ni ulimi wake au wewe ni ulimi wake, bali Allah tabaraka wa Ta'ala katika aya hii tukufu ya Qur'ani anatuonesha kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lisanuhu, kwamba yeye ni ulimi wake. Na ndiyo maana akasema innal ladhina yubayi'una Allah, innal ladhina yubayi'unak innama yubayi'una Allah, hakika wale ambao watakaojisalimisha mbele yako na kukukubali wewe kwamba ni mtume wao, bila shaka wamenikubali mimi Mwenyezi Mungu kwamba ndiye Mungu wao. Yadullah fawqa aydihim. Baadhi ya watu tunafasiri aya hii tukufu ya Qur'ani na neno hii maana ambayo ni khati. Maana ambayo ni khati na maanisha nini? Kwa hiyo tunatumia maana ambayo si stahiki pale ambapo tunapofasiri neno hili linalosema yadullah fawqa aydihim. Watu tunasema kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo juu ya mikono yao, na mafuhumu hii ni mafuhumun khati. Mwenyezi Mungu hawezi akawa na mkono. Wale ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono tunawaita mujassimun, wanamfanya Allah tabaraka wa taala kuwa na mkono kama mimi na wewe. Lakini katika mafuhumu ya riwaya tofauti tofauti ambazo tumezipitia, walivyosema yadullah fawqa aidihim, ile ambayo watu wanafasiri kwamba mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upo mikono mwa wale ambao walomkubali mtume, bila shaka mufassiruna katika maana ya aya hii ambayo ni ya batin wanasema kwamba ni mkono wa mtume na si mkono wa Allah. Kusema kwao ni mkono wa mtume kwa sababu jambo la kutoa bai'a kipindi hicho cha mtume ilikuwa ni mtu anampa mtume mkono, alafu mtume anaweka mkono wake juu ya mkono wa yule ambaye amempa mkono. Kitendo cha mtume kutoa mkono na kuweka mkono juu ya yule ambaye alompa mkono ni kitendo cha kuonesha kwamba yule alompa mtume mkono amesalimu amri na kusema kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wake. Jambo la yeye kusema kwamba mtume ndiyo mtume wake, lazima mtume ataweka mkono wake juu ya mkono wa yule alompa mkono kwa kukubali kwamba ndiye mtume wake, kwa maana ya bai'a. Na ndiyo maana aya ikasema innal ladhina yubayi'una innama yubayi'una Allah, hakika wale ambao wamekupa mkono wewe mtume, wamekukubali wewe mtume kwamba wewe ni mtume wako, innama yubayi'una Allah, hakika watu wale wamembai Mwenyezi Mungu, wamemkubali Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba Allah kama Allah, laiti kwamba angekuwa anaonekana angedhihiri mbele yetu, tukampa mkono akaeka mkono wake juu ya mikono yetu pale ambapo tunapotoa bai'a.
Innama yubayi'una Allah.
Lakini kwa sababu Allah hawezi kuwa na mkono, sisi sio mujassimuna ili tuseme kwamba Allah ana mikono. Badala ya Allah kuweka mkono wake, mtume ataeka mikono yake juu ya mikono yetu. Aya tukufu ya Qur'ani ikasema yadullah fawqa aydihim, kwa maana ya mikono ya mtume juu ya mikono yetu, kwa sababu yeye ndiye anamrepresenti Allah.
Na kwa kujazia pale akasema wama ramaita idh ramaita walakinna Allah.
Walakinna Allah yara rama. Ahsantum sheikhna. Ndugu zangu Waislam, haileti picha nzuri kwa Muislam anayejua Uislamu wake kusimama na kusema kwamba mtume ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Haiwezekani mtume kuwa kama mimi na wewe siku ya Kiyama, kwa sababu kuna ara tofauti tofauti. Nikimalizia hapa, nataka nizungumzie rai yangu na rai za watu wengine katika jambo hili. Sote tunajua siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahesabu binadamu. Katika rai yangu mimi, kutokana na riwaya ambazo nimezisoma, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutomuona yeye kama yeye, bali ana wale ambao wamewawakilisha, watasimama na kuanza kumchukua huyu kumpeleka huku peponi, huyu kumpeleka motoni. Na ndio maana aya tukufu ya Qur'ani ikasema khudhuhu faghulluhu. Sio Allah ndiye atakayewachukua watu na kuwapeleka, bali Allah atatoa oda na kusema khudhuhu faghulluhu, mchukueni mpelekeni. Allah ni chief mkubwa sana, hawezi akakaa uwanja wa Kiyama akaanza kuanza kuchukua huyu kumpeleka. No, anatoa oda. Anao wale ambao ni wukala, na wakili mkubwa miongoni mwa wale ambao ni wukala si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaanzaje kumfananisha kiumbe huyu na sisi viumbe wa hovyo? Kiumbe ambacho siku ya Kiyama kitamsikiliza Mola wake na kufanya kile ambacho Mola wake amekitaka yeye akifanye. Na ndiyo maana katika kufasiri hii aya vile vile katika mafuhumu ya riwaya tofauti tofauti zingine, ijapokuwa kuna riwaya nyingi, aya hii inayosema wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa, sio Allah ndiye atakayekuja, bali atakayekuja ni mtume na malaika nyuma yake. Hatuwezi tukasema Allah anakuja. Allah atakujaje? Kwa maana Allah hajakuwepo pale ambapo tulipo. Tukisema kwamba Allah atakuja, kwa maana pale ambapo tuliopo Allah hakuwepo, na sote tunajua kwamba Allah yupo kila sehemu. Idhan tunaposema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, alkalimatu rabb tutlaq ala ghairi Allah, kad tutlaq ala ghairi Allah. Na ndio maana tuna shekhe wetu hapa sometimes tunamuita Sheikh Mlezi. Arrabb manake mlezi, ndio tukisema Rabb manake mlezi. Idhan Allah Rabb, yule ambaye ni Arrabb alhaqiqi ni Mwenyezi Mungu, sote tunajua. Lakini tofauti na Allah kuna wale ambao ni arbab, vile vile tunaweza tukawaita Rabb, mlezi. Na ndio maana lile neno rabbuka, hunaka riwayat allati taqulu annaha tutlaq ala nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna riwaya zinasema kwamba ile Rabb inatumika kwa nani? Kwa mtume, kwamba yeye ndiye atakayekuja, alafu malaika watu wadogo sana mbele ya mtume wanakuja nyuma yake, wanamsikiliza bwana mkubwa anasemaje.
Sio kwamba anawashushia heshima malaika, no, bali mtume ni chifu mkubwa, wanamsikiliza. Mwenyezi Mungu ndo kaamua hivyo kwamba mtume ndio maana tumemuita sayyidul khalq. Je, malaika ni khalqi sio khalqi? Waliumbwa. Sasa ikiwa kwamba waliumbwa, tukisema mtume ndiyo sayyidul khalqi, ina maana malaika ni nani? Bwana mdogo mbele ya mtume. Anamsikiliza mtume anasemaje. Siku ya kiyama atatembea mtume, malaika wakiwa nyuma yake, wanamsikiliza mtume anatoa oda, we malaika, huyu alifanya hivi na hivi, mpeleke kule. Huyu alifanya vile na vile, mpeleke kule. Hatutozungumza mengi sana kutokana na uchache wa muda na kutoa nafasi kwa mashehe wengine ili ya kuweza kufafanua mengi zaidi na mazuri zaidi ya haya ambayo tunayoyazungumza na kumtukuza mtume wetu ambaye ni mtu mkubwa sana zaidi ya wanavyodhani baadhi ya watu ambao wanataka kucheza na shakhsia ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yaghfira lana dhunubana bihaqqi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Amin ya Rabb.
Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu ala Muhammad.